Wakenya washasahau. Wakenya already wamesahau. Na kusema ukweli, 2027 huyu jamaa ataingia kwa kiti asubuhi na mapema, kwa sababu mumesahau. Kama hao ni nyinyi mnarukaruka kwa kiwanja huko Kasarani ati chani 2024 mkicelebrate, mumesahau. Mshasahau watoto wetu wamekufa the other day. Mshasahau watoto wetu wamepotea, hata wengine hawajapatikana. Mshasahau last year watoto walikufa, wengine hata hawajapatikana. Mshasahau the rate of unemployment, youth unemployment in this country. Mshasahau. Mshasahau nurses, teachers, doctors strikes. Mshasahau. Mshasahau education system inazama, inazama kabisa. Mshasahau HELB ile ya university imezama. Mshasahau. Muna celebrate ululation. Na nilijua Wakenya watasahau. This is a very serious manipulative tactics. Hii one term mmekuwa mkisema, sioni kama inawaka na sioni kama itawaka. Hata wangekuwa wanaenda three term na ile kitu inaendelea kwa ground, angeenda. Wakenya, hivi ndio mnasahau haraka? Mnasahau bado kuna mama bado wanalia. Hii. Na nilijua Wakenya watasahau. Mungu ahurumie Wakenya. Otherwise hatuko mahali pazuri. Mungu ahurumie Wakenya. Yaani Wakenya, you can be convinced this easy. Like mnaweza kuconvinziwa rahisi hivyo. Mpaka mnawekewa viti tao, viti za plastic, mna watch ball, mna celebrate. Na youth wengine wenyu, with youth wenzako wameoza. Vijana na wasichana wanaenda na kufa Saudi Arabia and nothing is happening. Wakenya, very busy country, very happy country. Mshasahau. Anyway, ebu msave hii video, tupatane 2027. Just save this video, let us meet 2027. Two term ikianza. Wacha venye mmekuwa mkisema one term. Hey, sioni. Kama hii ndio akili mko nayo, sioni ya one term. Wakenya, I rest my case.